Banda la video.
E bana, mambo vipi? Naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo. Ili ni banda la video. Tunakutana hapa kila Jumatano saa 3 kamili za usiku kuangalia yale mambo ambayo usingeweza kuyaona wala kuyasikia mahali popote. Nyuma yangu linaitwa Imara Gang. E bana gang, mambo vipi? Yaman, tumekutana jioni ya leo kuangalia zile vitu zote ambazo tumekutana nazo mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka ambapo tumefika hapa hivi. Lazima tuangalie tunapoenda na tulipotoka pia. Na tulipotoka tumekutana na vitu tofauti tofauti, changamoto tofauti tofauti, location tofauti tofauti na critics pia tofauti tofauti. Jioni ya leo inabidi tuzizungumzie hizo kwa sababu ndo tunafunga mwaka. Kwenye ngoma ya kwake Diamond Platnumz Simba, location ilikuwa ni Zanzibar, changamoto zilikuwa ni nyingi. Naomba niende nikakuoneshe. E bana gang, mambo vipi?
Sheha alikuwa hapa kibali. Nyie mmesema kibali na sheha? Mmeishi hapa kibali. Sheha akawaambia nendeni kamwambieni huyo Abui kwamba kuhusu kibali, kibali kipo tushachupa.
Shaho juu sio kibali. Mwanzo kabla kupewa hichi kibali wameandikiwa jana. Uongo kweli? Jana tumepo usiku. Mmeandikiwa jana baada ya kusikia hivyo. Na hii
Tatizo sio hivyo.
Nakwambiaje? Hebu na wewe huyajua. Naye kwenda mpaka kwa sheha. Sheha mwenyewe kasema hawa wamekuja kuletea hapa kwa hawa sasa hivi.
Basi mjadala tutafanya baba, tumalize kwanza.
Ndo kufahamishana.
Sawa,
hapa kuna watu wana biashara zao na nini. Isiwe mtu anatoka huko. Hapa hakuna hata moja. Sisi hatuna nini? Shafahamu, lakini hawa wamekuja kama kuvamia.
Okay.
Kwa sasa sisi tunataka ushirikiano na sisi sio
pamoja. Sawa, naomba tupange watu hapa.
Na hizo ndo changamoto ambazo zilitokea huko visiwani Zanzibar. Vuta nikuvute nyingi za kwenda kabisa. Bana, sasa tunaondoka tunaenda mpaka kwa Mr. T Touch. Ngoma inaitwa Hatuna Ratiba. Tuliifanya hii. Najua unakumbuka kabisa hapa hapa bandani. Lakini kule tulipoenda bana, vuta nikuvute pia zilikuwepo kwenye swala zima la muda. Ngoma inaitwa Hatuna Ratiba, lakini siku ile tulipofika pale location vibali kabisa vimeshakamilika kwamba bana mtashuti hapa mpaka muda fulani, lakini mwisho wa siku katikati ya location pale wanakuja muuni anasema kwamba bwana hamtakiwi kushuti hapa, muda umeisha, kama vipi ongezeni fedha. Tunaongeza vipi fedha? Hiyo moja kati ya changamoto ambazo zilitokea kwenye utengenezaji wa ngoma ya kwake Mr. T Touch inaitwa Hatuna Ratiba, ambayo iliongozwa na director Deo Abeli. Sisi ni nani tusiende kuangalia changamoto ya kutoka kwake Mr. T Touch jioni ya leo? Eh bana gang, mambo vipi?
Subiri kidogo. Tumeelewana na hawa jamaa muda mrefu. Kuanzia saa 12 tukatishe video, muda umeshakwisha. Kwa sasa hivi natakiwa wewe tu.
Abi. Abi. Oya, vipi babu? Abi. Abi wapi?
Muda uliokubaliana na nyinyi umeshakwisha.
Wewe ndio umekubaliana nao hapa?
Nimekubaliana nao hapa na huyo aliyofanya.
Wewe Abi uko wapi? Njoo. Huyu mwana uliona naye mpaka saa ngapi?
Kwanza huyu ndio umeongea naye?
Muda ushakwisha. Muda umekwisha.
Ilitakiwa usubirie kwanza watu wamalize.
Muda umekwisha.
Ilitakiwa usubirie watu wamalize kwanza ndio uingie. Wewe
Sawa, lakini muda umekwisha.
Sababu Utaratibu nawe mzuri.
Muda umekwisha. Muda umekwisha. Sasa hivi muda umekwisha. Muda umekwisha. Tukielewana tunaelewana jambo jingine. Hatuelewani swala hili. Muda umekwisha, unakubali Saa 12.
Mlikubaliana mwisho saa ngapi?
Ndio pembeni basi.
Sasa ungesubiria malize
Sio hapa.
Tunakubaliana. Tukishakubaliana afu tunaelewana. Tukielewana tunaelewana.
Hicho ndio maana tunajua pembeni. Yaani sio pembeni, sio pembeni.
Taratibu basi.
Sasa ndio, lakini
Mbona kama unanifanya kama wewe ni taratibu.
Chomeka ile. Chomeka ile nanili nani? Wewe imekuwaje mzee wangu kuhusu ratiba hapa?
Tumwacha jamaa yule ndio location manager wetu. Anaongea naye kwa sababu ndio alikuwa wameelewa, mzee kapata moto sana hapa.
Anasema kwamba inawezekana nyumba ya ulisi. Inakuwaje?
Sema tutaelewana tu fresh. Mambo nadhani mambo ya fedha tu.
Shwari hapo kweli?
Mbona nikata kweli? Hata sielewi.
Unakata nini? Wewe kwani ulikubaliana na director mpaka saa ngapi mtafanya kazi hapa?
Issue si ilikuwa ni kulipia location.
Mmelipia location?
Yeah.
Mpaka saa ngapi?
Sasa sijajua yeye na madirector. Sisi tumeambiwa tulipie location kiasi fulani, hatujaambiwa muda.
Hamjaambiwa muda.
Sasa mtu upo una shoot, mtu anakuja anaingia kati, ndo nini sasa? Yaani anakata vibe nzima ya video mshikaji wangu.
Da.
Kwa ina maana hapo kuna namna mudi isha kutoka fulani.
Ah.
Oya, usete dharau.
Nini?
Mimi nasikia unachoongea naye, usete dharau. Mimi hela yangu utanipa, fanya mambo yako, hela yangu utanipa.
Kwani hela hujapewa?
Utanipa.
Muda wa location tu. Sasa tujaambiwa muda, sisi tumeambiwa tulipe location.
Dili nyingine, hii dili nyingine muda ushakwisha.
Ah. Viwanja vya ulisi.
Mbona mimi ratiba hujanipa?
Sasa wewe silitakiwa uzungumze na ngoja, huyu ni msanii.
Ratiba yangu mimi naye tushamaliza. Muda, pesa, muda. Ratiba ishakwisha.
Na hao ndo matatizo ya viwanja vya ulisi.
Kama ratiba hauna basi wewe kama ratiba tushamaliza.
Wewe tulia, hela yako utapewa, tulia.
Saa ngapi?
Kwani shida nini?
Saa ngapi?
Shida nini?
Shida pesa.
Pesa unapewa, tulia tumalize.
Makubaliano yako wewe na hao ni yapi?
Kubaliano mimi na wao mwisho saa 12, saa 11, 12 mwisho. Sasa mpaka sasa hivi wanafanya shooting. Mimi shooting inanisaidia nini?
Sasa ilitakiwa usubirie wamalize ndio uongee nao babu.
Kusubiri unachelewa pale pale, dai chako mapema, chama tawala. Dai chako mapema. Ukidaiwa wewe lipa pale pale. Right on time, saa 12 mwisho, over over. Take your camera and this lamp and huko nyumbani.
Mbona mnamuingia sana huyo?
As a side nipe.
Kwa hiyo wanaendelea na shughuli au waendelee na shughuli?
Wakinigaia wataendelea na shughuli, wasiponigaia ratiba ishaharibika mshikaji wangu.
Jamaa anasema anataka mpunga wake mchele aendelee muendelee.
Mtonyo.
Pewa, tulie, viwanja vya ulisi.
Mtonyo.
Anasema inawezekana hichi kiwanja kawa ni cha ulisi hichi, ndio maana wanafanya hivi.
Inawezekana cha ulisi, lakini ulisi wa nani? Wa kwake au wa kwangu? Ulisi wa kwangu. Wewe amuhusu.
Na sisi tuna vya kwetu, sema tu
Cha kwako hicho mimi hata sitaki kujua, lakini cha kwangu umekuja nipe langu tuondoke.
Mbona kama vile hujawatendea haki sana ulivyokuja kuwavurugia kazi hapa.
Hapana, nilikuwa nadai cha kwangu na Tita ameshanipa cha kwangu, mimi nampa ruksa aendelee kwa muda tulokubaliana, na akizidisha ananipa tena.
na tunakuongezea.
Ninapozungumzia vuta ni kuvute, na kuwa namaanisha kweli vuta ni kuvute. Unaona pale mshikaji kaja haelewi mtu yoyote. Yeye anachotaka ni chake. Iwe nyumba ya ulisi, iwe nyumba ya nini, yeye hataki kumuelewa mtu yoyote. Nilikwambia ile banda la video linakuonesha yale yote ambayo usingeweza kuyaona wala kuyasikia mahali popote. Unayaona jioni ya leo. Nyuma yangu linaitwa Imara Gang, kwa idhini na mamlaka madirekta wote walionipa nchini Tanzania na nje ya dunia. Unapajua nje ya dunia ni huko sasa worldwide. Wameniambia kwamba niwaoneshe yale yote ambayo usingeweza kuona wewe hapa. Na ninaomba sasa mimi na wewe tushirikiane kuondoka kwenda kwenye changamoto nyingine ambayo ilituumiza sana vichwa. Na wewe pia najua ulikutana nayo ilikuumiza sana kichwa hii, shimbi shimbi.
Vipi tena mzee wangu?
Yani vitu vinakosa userious. Yani sababu yani vitu vingine vinakosa userious kabisa yani.
Kwani kitu gani kinachoendelea hapa mzee wangu?
Yani acha tu no.
Eh bana, Smile. Inakuwaje mzee?
Shwari.
Mbona hivyo yani tena userious unakosekana?
Ah, acha. Tatizo yani unajua kuna kitu kimoja mwanangu.
Ah, sasa
Mimi nimetumiwa picha. Mwanamke, nimetumia picha za mwanamke, lakini mwanamke aliyokuja hapa sio ambaye mimi nilikuwa nakusudia labda kwenye hii nyimbo. Umeona? Kwa hiyo sio kabisa, yani sio hiyo.
Kwa yani kwamba yani watu kama wanakosa userious. Umeelewa? Mimi hapa yani hata shinda kuelezea vitu vingine kama ni kufelishana.
Anazungumzia swala la picha hapa. Yaani
Yani mtu tumempa maelekezo. Tunataka mwanamke shombe shombe, umeelewa? Mwanamke awe na asili kama ya Uarabu au Uhindi, sio umeelewa? Mweupe. Umeelewa? Awe mrefu kiasi, yani asiwe mrefu zaidi ya Smile wala asiwe mfupi sana, umeelewa? Tukatumia picha, umeelewa bwana? Tukatumia picha, tukachagua demo ambayo tumeshaona ni shombe shombe, tukaambiwa anakaa Dar es Salaam na malipo yake ni shilingi kadhaa, akatumiwa. Kutumia sasa leo jamaa anatuletea modo, atuletea modo sio shombe shombe. Yani nje ya kii, yani vitu vingine unakosa usiri.
Kwani nani ambaye mlimwagiza? Alete mrembo modo.
Sasa unajua mimi nilichokifanya, mimi nimetumiwa picha nikachagua, tukachagua nini ambaye tunataka awe hivyo yani kwa ile type yetu. Kwa hiyo ina maana inawezekana.
Iko hivi, umeona mimi jamaa walivyotaka modo kwenye kuwaso, ngakumbuka huyu jamaa alishaniambiaga anafahamiana na mademu, umeelewa bwana? Meneja asema anafahamiana na mademu. Na nilimwambia kabisa hii kazi ya mademu wewe huiwezi.
Ya mamodo sasa hao.
Mamodo huwezi. Acha mimi nimtafute mtu ambaye anaiweza. Yeye akasema hapana, anaiweza na kuna modo anamjua. Umeelewa? Atamleta ni shombe shombe ni kila kitu. Umeelewa? Sasa sijui anampe shavu sijui ni demu wake, mimi ndo sielewi yani.
Sasa kwani labda wewe mzee wangu. Kwanza mrembo yuko wapi kwanza? Samani njoo. Dada yetu bwana da. Mambo.
Shwari.
Shwari.
Bwana anakuaje mzee wangu?
Shwari.
Kama kawa.
Fresh.
Kwani maelekezo yalikuwaje kutoka kwenye management yako?
Nielekezwa nitafute mwanamke shombe shombe mweupe. Mimi nilichokifanya nikatuma picha kwa Hansi. Picha zote. Kwa hiyo alivyomchagua na mimi ndo nikamleta huyu.
Kwa hiyo huyu ndo Hansi aliyemchagua.
Ehe.
Au sasa kwenye picha kumbe watu wanabadilika basi. Hichi kitu ambacho mimi nakiona
Ndio mimi nilimchagua, umeelewa? Lakini sasa huyu sio shombe shombe. Smile alikuwa anataka mtu shombe shombe, umeelewa?
Kwenye picha wewe ulimpitisha Hanscana?
Kwenye picha huyu ni shombe shombe.
Bana, sasa tunaenda kuangalia changamoto nyingine ambazo zilitokea, ambayo zilikuwa ni moja kati ya changamoto kubwa kabisa kwenye banda la video. Msanii Juma Jux alikuwa anashuti ngoma yake inaitwa Sina Neno chini ya uongozi wa kwake director Hanscana. Noma sana. Bana, tumekubaliana tunakutana majira ya jioni jioni saa 11 mitaa ya Mbezi kule, beach fulani kule. Sasa tumefika location tayari, lakini kulikopo kunahitajika kipatikanike kinanda, keyboard, ile meza fulani hivi ya kinanda ile. Unajua kinanda? Sasa bwana fundi kaja pale kashaleta kila kitu vizuri. Wala hatuwezi kumlaumu, aliwahi vizuri tu na alileta vifaa vizuri tu, lakini hivyo vifaa vilikuwa sivyo vifaa ambavyo vilikopo vinahitajika na director Hanscana. Ameleta kitu ambacho yani kilikopo kinatakiwa dude, kwamba mtu ukikaa pale hata uliweza kulikalia juu. Kaenda kuleta kituko, ngoja uende ukakione.
Hili inaitwa Grand Piano. Alikuwa anahitaji director Hanscana, lakini imekuja sio vile kama ambavyo alikuwa anatakwa. Amekuwa disappointed sana.
Liondoke maana sio hatuwezi shutia hili. I see. Unge vipi? Yaani hili sio ninachokitaka.
Huku mbele
Ni kama cha watoto, hiki cha watoto hiki.
Sasa fundi ukimuuliza mtu kipimo inakuwaje na kwa mtu hawezi kuelewa wakati wewe ndo fundi, wewe ndo unakuwa unaelewa.
Mimi natengeneza kitu kutokana na kipimo. Sasa nikatengeneza.
Ndio maana ukapewa picha.
Sawa, picha nasema hivyo. Wewe angalia kwa picha mara ya kwanza, wewe ndio picha mara ya kwanza ile.
Hii hapa.
Hii hapa naona inaonekana sawa.
Hii dogo.
Kwenye picha, eh? Kwenye picha.
Kwenye picha hii ni kubwa. Kweli kipimo umepewa tofauti. Bado halitaki kuwa hivi bado, haliko hivi. Basi kiwe kidogo kiwe strong. Hii tuseme basi kipimo ni kidogo, lakini lenyewe liko sawa. Bado haliko sawa yani.
Yaani kwa jinsi ambavyo lilivyo liko legelege mno.
Huu imara huu kutokana mwenye akopana haraka zake. Sababu unafanya kazi kunasimamiwa, unapo ufanye kazi nini? Kistandard.
Piano liwe kubwa, msanii apande juu. Sasa hapa anapandaje? Video nzima ni kwenye piano. Ni mtu anapiga piano mwanzo wa video hadi mwisho. Sasa hapa anapigaje hapa?
Labda Hanscana kwa mtu ambaye alikuwa haelewi, anakuona hauko sawa right now. Unaweza ukamuelekeza tu kitu ambacho ulikuwa unataka ukipate, kwamba kinanda kije kikae hapa au ilitakiwa iwe vipi Hanscana?
Yaani kinachotakiwa hapa ni grand piano. Funga. Grand piano huwa ni makubwa. Yaani likubwa mno, wewe unalijua. Mambo ya futi sifahamu mimi, sio fundi. Ila
Huenda sita.
Inawezekana likawepo Hanscana kwa ajili ya kukodisha.
Lipo kuna jamaa nalo anataka tukodisha. Bora tutafute tu la kukodisha tushoot.
Okay, na kwa haraka haraka kukodisha inakuwa kama shilingi ngapi?
Ndio vitu bargain naye.
Dawa, naona sasa tumefikia mawazo ya kukodisha sasa, ili kinachofanyika hapa ni kutafuta grand piano nyingine ambayo inaweza ikaja ikafanya utaratibu wa kushuti uendelee.
Hili ni banda la video na hii ni recap ya mwaka 2021. Tunakuonesha yale yote ambayo tulikuwepo nayo, tulidili nayo na inabidi tumalizane nayo ili tuweze kufungua new year. Unanielewa sasa? Tupo mwishoni mwishoni mwa mwaka huu hapa na hatuwezi tukaondoka tu bila kuonesha tulipotoka, na inabidi tukuoneshe tutakapoenda. Hili ni banda la video, tuliahidi kuonesha yale yote ambayo usingeweza kuyaona wala kuyasikia mahali popote kwenye location tofauti tofauti, na ilitubidi pia tuende visiwani Zanzibar. Zanzibar tumesafiri sana, na kitu ambacho tumekuja kugundua bwana, Tanzania hii moja kati ya location ambazo zinapendwa sana na madirector pamoja na wasanii ni hapo mjini Zanzibar bana. Yaani ukiangalia asilimia nyingi ya wasanii na madirector wanafanyia kazi zao pale Zanzibar za utengenezaji wa video. Na ilitubidi twende Zanzibar katika utengenezaji wa ngoma ya kwake Christian Bella Obama inaitwa Mariana, ambayo ilikuwa chini ya usimamizi wa kwake director Alfan Karimando. Ila changamoto kubwa ambayo tulikutana nayo kwenye hii video ya kwake Christian Bella Obama Mariana ilikuwa ni time limitation. Tumefika pale wametupa muda mpaka jioni, lakini sasa wakasema kumbe kuanzia ile jioni jioni kule hawataruhusu watu kuendelea kushuti pale kwa sababu wateja wao wanakopo wanafanya movement za hapa na pale. Unajua kufanya production kuna chukua tension fulani hivi, kuna mwingine labda hataki kuonekana, kwa hiyo wakasema hamwezi kuendelea kushuti, tulieni hapa hivi.
Director Alfani alikuwa amepanga bajeti zake kwamba ilibidi amalize ile siku aondoke, na alimwambia msanii inabidi waondoke siku ile ile. Kwa hiyo sasa changamoto ikawa ndio hiyo. Acha nikuoneshe hiyo vuta nikuvute kutoka visiwani Zanzibar.
Kwa hiyo mlikuwa bado hamjamaliza shooting?
Bado mimi nimemaliza sehemu yangu, nimemaliza zile sehemu za nje, ndo nilikuwa naingia sehemu za ndani, kwa sababu sikuwa naweza kushuti sehemu za ndani kwa sababu mwanga wa jua ulikuwa unaingia, na hii room ambayo ile ambayo tunashutia ni jua ambalo lilikuwa linaelekea huko, yani jua ndo linaipiga hiyo room. Kwa hiyo sikuweza kushuti ndani mpaka giza iliingie, ndio maana nikawa napiga shuti zangu za nje afu ndo niingie ndani.
Ah, aisee, nimepokea lawama na sijui itakuwa vipi. Kwa maana nimempigia huyo bosi wetu baada ya kuniambia kwamba umezuiliwa, anasema kwamba yani ni kama nilivyoambia, ni shooting hapo ni kama imefanyika bure toka saa 1 mpaka yani, na anasema imekuwa ni full day, alafu watu chumbani wanaonekana imelipiwa watu wawili, mtu mmoja, lakini wapo wengi sana chumbani, karibia watu 20.
Yo. Haya. Mimi asubuhi nilipofika niliwaambia kwa sababu kuna mizigo na reception pale nilimwelekeza na akaelewa, na yeye ndo alinielekeza.
Ah, aisee, nacho maki anapokea simu nyingi sasa, yani maki bana, wageni wako mbona ulituambia ni mtu mmoja, mbona shooting yenyewe imechukua siku nzima, mara sijui kelele, yani naisee bado nachoka ndugu yangu, yani hadi najuta.
Yani mwanangu ungejua hata hizo kelele zimepigwa wapi.
Yes.
Kweli mtu ataimba kimya kimya kweli bila kuimba? Ataimbaje sasa kimya kimya? Hiyo vibe anatoa wapi mwanangu? Au ndo maana sielewi yani, kwa sababu hivi vitu nimefika asubuhi, vitu sehemu ya kuhifadhi vitu nimeelekezwa, nenda chumba hicho mia ngapi na ngapi, hifadhini vitu, fanyeni makeup kwa sababu msiwakele watu wengine. Umeona? Mtu tukitoka hapa tunahamia hapa, tukitoka hapa tunahamia hapa, hivyo yani.
Kwa hiyo bado sasa hivi wako watu wangapi?
Yani hapa hata mkituambia watu watoke mle room, watu watoe vitu vyao vyote waje waweke sehemu nyingine, fine, kwa sababu mimi natakiwa tu niendelee kushoot kile kitu ambacho nilikuwa nakihitaji kipatikane, kwa sababu hapa niko nusu ya video bro. Umeona?
Mnaweza mkashuti mpaka saa ngapi?
Mimi hapa na kama lisaa moja tu na nusu, kwa sababu watu na wabadilishi tena nguo. Hiyo ni seti ya mwisho ambayo unaenda kushuti. Umeshaelewa? Kuna ambao bado wamekataa, ndio maana nawasiliana na wewe ili kusudi uongee nao vizuri, kwa sababu mimi hapa na shoot hapo sehemu ya ngazi, sawa, ambacho kitu ambacho nilikuwa nakitaka, ambayo shoti yangu mbili tu za kwenye ngazi na mia kwenye room, shoti zangu kadhaa naondoka.
Wamewaruhusu au bado wamekataa?
Hata nipe saa moja na nusu nitakuwa nimeshamaliza nimeondoka.
Wewe ulichukua tu kama simple tu bwana, tumekuwa fresh, chukua hela hii hapa basi. Lazima bodi sikiliza, lazima ujue kwamba changamoto za kazi zetu tunavyokuaga. Mnaweza kupanga saa 6 lakini sio saa 6. Kwanza ni tumechelewa kuanza. Umeelewa? Sasa lazima mwambie bwana, sisi kushoot video hata tukia tu msanii mmoja unaenda kuchukua muda. Sasa kuzikana video inaendaga mpaka saa 6 za usiku. Amnaga ile 12. Umalize kushoot saa 12 ni sio rahisi.
Yani ngoja nikwambie bro.
Labda unafanya tu labda
No, yani unajua sio kitu, sio mtu.
unafanya verse moja.
Ngoja nikwambie kitu. Hapa mtu sio kwamba sisi ndo tunashoot mpaka usiku. Kuna video hata hapa sasa hivi nikikuonyesha kuna watu wameshoot hapa mpaka usiku na shoot za usiku zipo. Umeshaelewa? Kwa hiyo mimi nimekuja kulipia.
Sasa kwa nini nakuja? Huyu jamaa kakusaliti yule jamaa ndio ni nani huyo?
Afu hayupo hapa sasa hivi.
Yule anakusaliti.
Au yule angekuja hapa tumcheki yule.
Ngoja mimi nipigie nani manager alinipa namba yake.
Hello, Bella.
Mwinyi.
Bella, nilikuwa na long conversation na sales and marketing manager na operation vile vile kuhusiana na hii issue ambayo imetokea, kwa sababu ambaye ana block.
Yeah.
Unajua working with the Indians, Christian Bella, ni big challenge, brother. Na hapo general manager wetu ni Indian guy, huwa kidogo ana shida huyu bwana. Sasa nilikuwa najaribu kusort kupitia sales and marketing na operation manager. Sasa huyu sales ameniambia kwamba nimpatie kama 5 minutes atafika hapo hapo hotelini, hakikishe ana sort kwamba hiyo issue, hakikishe kwamba wewe unafanya issue, kwa sababu wajua, to make the matter worse, wewe ni mgeni ambaye utalala mwanzo, umeleta revenue, utalala, alafu isitoshe kwamba kushoot kwako ni lazima kwamba uproceed, kwa sababu wewe si mgeni wa kuingia na kutoka, wewe ni mtu ambaye utalala. Kwa hiyo ni lazima kwamba event yako upange muda wako wewe mwenyewe, kama ni leo umalize, basi uendelee movement zako. Kwa hiyo mimi pia ni kitu ambacho kinazidi Kwa kweli.
Asante sana.
Kwa hiyo mimi msione hivi, I was having some conversation na hawa watu ili mradi kusort out, ku make sure kwamba hili swala nalisoti ndugu yangu. Kwanza naomba unizidi kuyaradhi kwa sababu mimi roho yangu inaniuma sana brother.
Asante sana mwenye, asante sana.
Ni wewe unapata hizi challenges kwa kweli, lakini you just be calm.
Nakuomba.
Sasa hivi hapo sales and marketing yataingia.
Haya, asante sana ndugu yangu, nashukuru sana.
I promise this thing will work out. Usijali brother, mimi niko na wewe mpaka kuhakikisha kwamba umefanikisha smoothly brother. Sawa?
Asante sana kaka, nashukuru sana.
Katika utengenezaji wa kazi yoyote ya sanaa lazima kuwe kuna vuta ni kuvute. Yaani usio wewe tu unaniambia itabidi ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Na mimi nilikuwa nahisi nisifanye hivi, inabidi nifanye hivi, nifanye hivi pia. Wakati tupo location katika utengenezaji wa ngoma ya kwake msanii Lavalava ambayo imekuwa directed na Hanscana bana, location kulikuwa kuna vuta nikuvute kati ya msanii pamoja na director. Director anamwambia story ipo hivi, inasema hivi. Msanii Lavalava anasema mimi nilikuwa mbona nilikuwa najua iko hivi. Kwa hiyo kuna mabishano yale ya kujenga. Unajua kwamba mtu anakuambia mimi nilikuwa nataka iwe hivi, lakini anakubishia ili akuchallenge. Sijui unanielewa? Ili kwamba bwana nataka tupate kitu kizuri, lakini sio tu maana tutashuti hapo nje unaoga sawa, tutashuti mchana sawa, tutashuti usiku sawa. Haitaki kuwa hivyo. Sasa Lavalava alikuwa amemchallenge kidogo director Hanscana, ndio maana pia hata chupa unaliona ni la kwenda sana na ni imara kabisa. Twende ukaona zile sasa vuta nikuvute zao ambazo walikuwa wanabishana kwenye story line ya hii video.
Kushoot na Hanscana tena sitaki. Tuenda kushoot South. Hanscana ameshoot naye video mbili South. Kanipelekesha sana.
Mimi kwa South vile, sikiliza, huyu nimempeleka, sikiliza, huyu nimempeleka South, umeelewa?
Mbili. Sawa.
Nimempeleka.
Umenipeleka kanipeleka yeye tena. Na dharau.
Director.
Wewe ndio umenipeleka tena.
Huyu nimempeleka South, sawa? Alikuwa hapa juu South.
Alikuwa hapa juu South.
Alikuwa hapa juu.
Ukamwambia twende nikupeleke.
Nikampeleka. Kumpeleka kule. Huyu akavaa nguo zake ambazo Bigi hakuzipenda.
Hapana ndugu yangu.
Bigi hakupenda zile nguo.
Nisikilize babu, acha hiyo. Mambo ya nguo tunakoseaga, mimi nishakosea video nyingi sana. Umeona vizuri na ndio kazi ilivyo, unakosea na nini. Acha mambo ya nguo. Kuna nini tu mtu unakosa kwa jinsi ya kumueleza director kuwa una uhuru naye.
Kitu gani ambacho unahisi hapa bado kina pengo fulani ambacho ungetamani kitokee? Hili ni banda, ndio maana tupo hapa.
Mimi mpaka sasa hivi nimeshafanya video nyingi kwa nafasi yangu, naye kashafanya video nyingi kwa nafasi yake. Mziki kadri siku zinavyozidi kwenda mambo yanabadilika. Umeelewa? Mtu ukishtua vitu vile vile, ukiwa unajiona kwenye mambo yale yale, alafu unaona kabisa wenzako wanapindukia huko, wanapindukia huko na mipinduko. Unajiona kama mbona uko pale pale.
Ndio swali langu.
Nilichozungumza kama utafute utofauti ambao unaweza tukashoot tofauti.
Utofauti ndio utafaa kesho mchana, hujaona script?
Sasa kesho mchana mimi najua isibidi niongee kwanza au mtu mara anasemaje?
Wewe script hujasoma?
Wewe ya kesho unaongeaje?
Sasa script hujasoma?
Hebu sikiza, script inasema na shoot leo na kesho, si ndio?
Ehe.
Leo hiyo, leo siku tatu.
Inaweza kuwa siku tatu.
Leo hiyo tushaitumia gari. Wewe unawaza kama kesho gari itakuja tena? Wewe unaweza kuwaza hivyo?
Sasa kwani kwenye script kuna sehemu inaonekana gari usiku na nyingine mchana, hujaona?
Ipo hivyo bana.
Nikufungulie script.
Haipo, sikiza. Ngoja tulia, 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 tulia.
Nikufungulie script. Tukua ufanye wakati mimi
Ngoja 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 afungue.
Tulia, tulia, tulia.
Anaifanya mimi sipendi, sijui ninachokifanya.
Sasa basi kama oya, okay,
Yes, hakuna kitu kigumu kama kufanya kazi watu wawili na mna jinsia moja na umri mmoja na mnafanya kitu kimoja. Wasanii mabantu tulikopo nao kwenye banda la video, na unaelewa kabisa hawa ni wasanii ambao wana match vitu vingi sana. Ukiangalia hata age, ukiangalia muonekano, ukiangalia nini. Saa wakati tuko location walikopo wanavuta ni kuvute yao.
Unajua viatu? Niambie kiatu umekiona wapi? Na soksi ziko humu. Unajua viatu?
Jamani, alete, tulia, tulia. Tulia, tulia. Lete ngoja.
Kila siku vinatoka tofauti.
Tulia, tulia tu. Jamani, tuongee kweli. Tulia, tulia.
Bie.
Tulia, ngoja. Ngoja tulia.
Nyama ni Jordan.
Tulia, tulia.
Nyama ni Jordan.
Jamani, ya Jordan hii, jamani, kweli ya Jordan au niseme mpaka sema kuipa hata tulia tu. Wewe mwenyewe mwenye ujuzi wa hiki kiatu. Hii tofauti hii na ya Jordan nyingine ni nini? Shika. Ipi tofauti?
Kwa sababu sio mpenzi sana wa Jordan. Na hisi hata mwenyewe itakuwa ni mara yako ya kwanza kuniona nikivaa Jordan. Kwa wewe mara yako ya kwanza kwa nilishawishika.
No. Mimi nataka nikupe fact, nataka nikupe fact. Mimi unajua kabisa hii biashara zangu ambazo sasa nazisomea sana, au sio? Na experience nayo unaweza kusema hivyo. Hii ya Jordan hii, Tanzania ipo na ina muda tu. Inaweza inaweza ka na miezi hata mitatu.
Hii hapa hii.
True story hii.
Kwa nini unasema hii ina miezi hata mitatu?
Kwa sababu ni moja ya kiatu ambayo labda angeniambiaje Ubora wake tofauti na
Mimi nazungumzia kiatu kipi ambacho kipo sasa hivi.
no hichi hivi vipo. Sasa nataka nikwambie kitu moja.
Kwani hamna stylist yoyote hapa?
Ngoja.
Yaani hakuna ataongea kina
Namtolea, shika kiatu, shika kiatu.
sio kampuni.
Shika, shika, shika.
Sio kampuni.
Kwani hichi kiatu umetoa wapi kiukweli kweli?
Eh bwana, kiatu kiukweli mimi nimeagiza. Nani?
Umeagiza wapi?
Ah, kuna bro wangu fulani vya anachukua viatu China, eh? Haya, unapata kiatu si mwaka gani?
Tulia. Tulia, tulia, tulia. Muone kikiatu hiki jamani. Muone kikiatu.
Hichi kina masikio.
Muone kikiatu.
Oh, okay, ni sawa, ni sawa.
Muone tofauti hiki, muone tofauti hiki kiatu hichi na hichi. Kina tofauti gani?
Tofauti ni nini?
Tofauti ni nini?
Elezea.
Sasa mtu anakuambia kitu moja, hakina utofauti. Ila hichi anachotaka yani toleo muda ulio, yani sasa uniambie iPhone 6 na 6 Plus labda, au sio?
iPhone sasa twende.
Ila muda wake, ila hii sio ya mwisho.
Kwa hiyo hii hapa hii iPhone ngapi?
Hii ni kama hii ni 6 kavu, hii 6 Plus. Ila kuna iPhone sasa hivi 13, sio sio, ambayo sio hii.
12 13
Kwa hii ni iPhone 6 kavu ambao watu wengi sana wanaipenda sana hii, au sio?
6.
Hii ni iPhone 6 Plus kama anabisha.
Hii watu wanaipenda lakini hii ndio imeingia sasa hivi.
Mtu anajua nguo, anajua kuvaa, anajua kuvaa viatu, anajua kabisa hii ipo, anaipata.
Hii.
Ngoja nirahisishe mchongo. Wewe unasema hichi kiatu ni cha mwaka gani?
Mimi ninachosema ni kwamba naomba nisikilize. Hivi viatu Mo anasema, kasema hivi viatu ni hata Tanzania hakijafika. Ila cha kushangaza kipo Tanzania sasa hivi.
Okay.
Sasa nachojiuliza kakituma kwenye nini? So Mu sikuta anasema kiatu anachokisema yeye kuna kampuni itakuwa imetengeneza ambao wenyewe huko Air Jordan
Toa kopi.
Jamani, tuchukue viatu viwili hivi.
hawajakitoa. Hiyo inawezekana. But ngoja bado namaliza.
Tuulize watu hawa hapa wanatuangalia.
Ila hiki kiatu jamani, nachokiongea hichi kiatu. Kuna maduka mwisho jana, kuna sehemu sisi tulikuwepo. Hivi viatu vipo na hivi viatu siwezi nikataja location.
Sinza huko.
Na hivi viatu kwa mtu ambaye anajua kuvaa, ukimwambia hiki kiatu sijui ni nini anakuona unazingua. Hiki kiatu ni kipo. Tuvae tu kwenye screen.
Kutaarifu sasa, sehemu ambapo umekikuta.
Tuvae tu kwenye screen.
Nilipoenda kuchukua mimi ndo huyo ambaye anachukua hapo anapochukulia hivi. Yaani sema hapo
Umeona? Amesema kachukua Marekani.
sikia. Nimekwambia mimi sijasema, nimekwambiaje kuna brother wangu anafanyaje? Ndio issue zake hizi, anachukua viatu China analeta.
Anaagiza analeta.
Yaani sehemu ambapo mimi nimeenda kuchukua nimepishana na huyo mtu ambaye anataka kumvalisha, sasa utashindana na mimi kaka.
Sawa. Hem, kilete kile nataka niwaulize watu mimi wanatuangalia hapa.
Kumbuka maneno, akasema kachukua Marekani, akasema kachukua jana.
Lete kile tuwaulize watazamaji hapa tumalize utata. Kilete hicho tumalize utata. Air Jordan hii hapa. Na kuna hii hapa Air Jordan hii hapa. Mimi nataka mtuambie ipi ni original. Ya kwake kashika hii huku.
Kwa hiyo original ina miaka mingapi hii original bro?
Ioneshe details vizuri.
Nakwambia sasa hii imeletwa na namba nimtaje. Hii imetoka si nchi gani? Alinagizia dada nani huyu? Faiza. Si shansoma sijui ali si nchi gani sijui kama sio original.
Okay. Basi ngoja ngoja ngoja, imetoka nje. Aya, na wewe hii hapa ni OG.
Ndugu yangu ni OG. Yaani OG kabisa. Yaani ukishika unaona kabisa material.
Sawa.
Wewe mwenyewe ngozi yako unajua kabisa hapa nimeshikia kiatu kipi, hapa nimeshikia kiatu kipi.
Banda la video.
We back in the business. Hili ni banda la video, nyuma yangu linaitwa Imara Gang. Unyama ni mwingi jioni ya leo. Itoshe kusema tunaenda sasa kwenye upande wetu favorite kabisa. Hili inaitwa critics. Kwamba tunapiga ile nini gang? Crit crit. Sasa katika hizi critics hizi tumekutana na critics tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti, kwenye ngoma tofauti tofauti, na inabidi pia tuishi nazo. Unajua tumekutana na critics za aina nyingi nyingi sana. Kuna vile vitu ambavyo tukupo tunakuonesha unajiuliza, hivi nyinyi huwa mnaangaliaje video? Sisi ni noma na sisi ni imara kweli kweli, na nimekuahidi kukuonesha yale yote ambayo
Bwana mambo vipi? Bwana gang mambo vipi? Nimekukuta. Nipige tena Imara Gang. Eh bwana, tuanze tukukosoa watu.
Tukosoe tu watu tu.
Tukosoa nataka ile ya hivi, ile hivi.
Ile click click.
Ile pale. Nataka moja tu.
Emfanya kama unatangaza kama mtu imara hapo tukoone.
Yote ya mtu imara jioni leo. Eh bwana gang mambo vipi? Umevua chuma na nondo. Eh bwana hatari, tuanze nini tumkosoe Jux kwanza, tumkosoe Jux.
Jux tunamkosoa kwenye nini?
Jux tu kwa siku ya leo, yani ile ya kwake iliua mwaka mzima sijawahi kuona ile quick quick kama Jux.
Ile ya kuchanika hapa ile.
Sasa ile pale mimi kanipa story. Yaani alipita, yani kuna kwao alikuwa anachoma nyama. Sasa akapita kwa jiko la nyama chwa. Hapo hapo Anskana akapiga simu, wewe njoo tushuti. Jux naye vipi unachanganyikiwa ndugu yangu mpaka nguo chiniki kwenye video.
Akaenda.
Yaani aliniangusha sana Jux.
Eh bwana,
Tulikwambia humu ndani bana tumepata kwanza uvamizi. Jaymondi huyo hapa.
Ah, umenialika bwana, hujani siku waambie ukweli.
Sio uvamizi huu sasa.
Sio yeah.
Eh bana gang, mambo vipi?
Bana, tumekuwa blessed leo na Jaymondi. Unajua tupo mwishoni mwishoni mwa mwaka, kwa hiyo tumepata pia mgeni hapa ambaye tutakuwa naye tukiishi naye kwenye critics. Amesema pia anayekumbuka ni ya Jux kuchanika hapa nguo. Nafikiri
Ile ndio kubwa, ile ndio kubwa, hamna nyingine ambayo inaweza kutokea siku ile.
zipo
Hamna, ile Jux ni kubwa.
au tuione ile kwanza.
Tuione ile kwanza. Na ile pale ni jiko.
Hebu waoneshe ile.
Okay, kwanza hii hapa. Hapo nimezima. Niwashe. Hapo vipi?
Lakini naona hapa ina hitilafu. Sijasema kama imechanika. Ina hitilafu, na hiyo hitilafu ambayo naiona pale kwa maono yangu mimi namwamini sana Juma Jux katika masuala ya kuvaa bwana. Ehe. We back in the business, na hiyo ndo critics ambayo ilimhusisha ndugu yetu Juma Jux kwenye ngoma yake ya Sina Neno. Ilibidi bwana da, lakini ilikuwa ni mistake. Makosa madogo madogo kama haya huwa yanatokea, na madirector pia inabidi wawe pia na utayari huo, yani wawe makini katika utengenezaji wa video.
Mistake, no, ni ile ni mistake.
Usiangalie tu vifaa vyako ukasema umekamilisha.
Angalia na shati.
Angalia pia na msanii wako ambaye ni subject umemweka pale mbele, yuko sawa?
Msanii alikuwa mtulia sana, shati ngoja kasa. Mashati, angalieni mashati.
Okay, anyways, anaitwa Jaymondi, naitwa Mwamba Kachilo on this one. E bana, sasa. E bana gang, mambo vipi?
Nilikuwa nisubiria hiyo.
Hili ni banda la video. Tunakutana kila siku ya Jumatano saa 3 kamili za usiku kukuonesha yale yote ambayo usingeweza kuyaona wala kuyasikia mahali popote. Nyuma yangu linaitwa Imara Gang, pembeni yangu anaitwa Jaymondi, naye pia amekuja kuungana na hili hapa Imara Gang. E bana, sasa hapa tulikuwa tunakuonesha zile critics ambazo tulikutana nazo kwenye machupa tofauti tofauti, lakini right now inabidi pia tuame sasa, tunaenda kwa mwenetu Lavalava. Sisi tulikaa kama kundi, kama kamati, tukaona sasa baadhi ya makosa madogo madogo ambayo yalijitokeza, lakini mojawapo ambayo lilikuwa ni kubwa zaidi ya Lavalava kwenda kila eneo la starehe akiwa amebeba chupa yake moja.
Niliona. We nani? We ni nani? We ni nani?
Yaani kwamba tunamuona anaingia kiwanja hichi kashikilia kinywaji chake kile kile.
Kila ba. Alafu sasa kinywaji kiko pale pale. Yaani ubaya ni kwamba yani ile chupa angefisha hata nini? Hata bahasha hivi tusinge.
Nini? Kwamba angelipiga hivi kama
We hunywi vinani vyote hunywi, baa zote hunywi ndugu yangu, afu kile kile. Wewe kwanza we nani pia na chupa kila baa.
ye Lavalava, msanii kutoka Wasafi, nimeitwa.
Ah, no.
Hapo hapo. Achana na hiyo ya chupa. Kuna ile kila kiama kiwanja nama na watu wake. Yaani kama wale watu kama anawapanga kati yeye.
Safi. Huyu ana akili, gengli na akili. Mpe 10,000, mpe 10,000, mpe 10,000.
Fedha halali.
Yao basi basi basi.
Ah, ungetoa.
Wewe ana akili.
Okay, kwa hiyo sawa.
Watu hata kama ndio duniani watu walio lakini hapana, Bite Gang. Lava lava lava.
Tumepigwa pale.
Kitu kizito. Boom. Wewe wezekani, wewe gang, wewe ba hii watu wa, ba hii watu wale wale ndugu yangu, afu na bia ile ile. Sini.
Afu huko single una enjoy.
Enjoy vipi kwa namna hii?
Kwa hiyo pale kama design tumepigwa kidogo hivi. Bana Lavalava.
Tumepigwa na ubavu wa chuma na nondo.
Bana, hiyo ni moja kati ya critics ambayo tulikutana nayo pia. Mwenetu Lavalava alikuwa anatembea kila kiwanja na chupa, na pia hata wale watu wake ambao wanaonekana walikuwepo katika ile set zake walikuwepo pia na wenyewe wana move.
Kawatia photocopy.
Tuliangalia kwa jicho la tatu, tukaona inabidi tuishi nayo jioni ya leo ili na wewe uweze kuiona na kuikumbuka. Nyuma yangu linaitwa Imara Gang. Bana gang, mambo vipi? Bana, leo tumepata shida humu ndani kwamba yani yeye ndo Kachili Foundation sasa kawa hapo. Bana, tunaendelea pia kuangalia. Nafikiri tukaoneshe sasa hiyo.
Leo ubavu wa chuma na nondo. Tukaonyeshe nyingine sasa hii hapo. Banda la video.
Sitaki shobo.
Don Fumbwe.
Oh, shobo.
Salimie Mkubwa Fella na Babu Tale.
Sitaki shobo na mapenzi.
Don Mendes Mahela.
Sitaki shobo na mapenzi, bora kila mtu kivyake mwenze.
Sasa Mtimana, kuna wimbo mmoja ule wa Zuchu ule aliyokuwa ameimba wa nyumba ndogo ule. Kuna kitu ambacho kilishangaza sasa pale. Yule mlinzi pale mlangoni.
Kwenye critics sasa hapo.
Hey, kama unajua yule mlinzi yule, geti linafunguliwa, alafu kimekuja kilikuu kina mizigo mizigo fulani inaingia mle ndani. Sasa na watu wapo na visijui na vitu vingine vilikuwepo.
Na watu.
Sasa nimeona kitu cha ajabu, yule mlinzi kafungua lile geti, lile kilikuu kimepita, hajauliza hata ni nani huyu anaingia.
DJ kidogodogo.
Mwenzangu, oh, oh. Sema oh, oh, kupe taarifa mwenzangu, oh, oh.
Hili ni banda la video, ubavu wa chuma na nondo huu hapa. Ulikopo unakuonesha yale yote ambayo yalitokea kwa mwaka 2021 na vitu vya muhimu muhimu na vile ambavyo pengine ulikuwa unavimisi, ilibidi pia tukuoneshe matukio makubwa makubwa na ya muhimu. Inaitwa recap. E bana gang, mambo vipi?
Poa!
Tumeishi na critics vizuri kabisa, tumeziangalia kwa jicho la tatu kwa nia ya kujenga, na inabidi pia tunavyofungua huu mwaka pia madirector, naomba tuwe tuna concentrate sana, tunaangalia vizuri kwa jicho la tatu video zetu kabla hatuja shoot.
Tuangalie mashati.
Itatusaidia pia hata tunavyopeleka kazi zetu nje ya dunia huko, wakituangalia wasituangalie kwamba hawa mbona kama bado wanajaribu. Sisi hatujaribu, tumeshafika pazuri na inabidi tuchape the thing mpaka watupigie zile emoji za hivi zile. Nanyosha mikono yangu juu, naomba uni hizo ndo ambazo tunazitaka hapa kwenye sanaa yetu ya Bongo, especially kwenye music video industry. Mimi naitwa Mwamba Kachilo on this one. Ulikuwa unaangalia critics. Mwenetu pia hatujampa mwaliko, lakini pia alishow hapo, ametokea hapa hivi. Anasema oh, critics, critics, katokea remote kachukua, kofia yangu kachukua, mwisho wa siku anajifanya kwamba yeye ndo mtu imara. Nikuache wewe basi.
No, hautaki uniache mimi. Mimi ni mgeni tu wa kawaida ambaye nimekuja tu.
Alafu mama, samahani kidogo. Wewe si ndio yule Jaymondi ambaye ni mchekeshaji yule?
Ndio.
Lakini mbona watu wengi wanaizungumzia kwamba pua yake ni kubwa, yaani imemzidi yeye mwenyewe. Sasa mimi nikimwangalia naona iko tu vizuri.
Ya kawaida tu. Mrembo tu kwa kifupi yani. Jamani.
Wewe mama, masuala ya pua umejulia wapi? Masuala ya pua umejulia wapi yani?
Ah, nilisikia watu wanazungumzia.
Usichukulie kwa wasiwasi mama, pua kubwa nazo mastaa tu. Mbosso anayo, Baba Levo anayo, Rotimi.
Ana.
Yaani usichukulie kama sana. Lakini sio kama ana pua kubwa ile kiivo. Au unaonaje?
Oh. E bana, huyu ndo yule yule bana. Na hii pua yake pia niwaambie kitu kingine. Hii sasa kama kwenye zile tano za bandani zile. Napiga Jaymondi ni moja kati ya watu wenye pua kubwa na ambao zinamaliza oxygen za watu.
Alafu na bwana nikitoka hapa nisikie masuala sio kasi mimi vizuri hapa. Kaka yenye oxygen sio nini. Masuala ya oxygen sizungumzike hapa. Sema nini mwanangu? Bonge la show ila.
Au vipi?
Umeona kuna maisha kuna show nyingine huko? Mimi naondoka na umeenda kwa mtu imara watu.
Okay.
Hatari.
Bandani.
Bonge la show mwanangu, bonge.
Kitu gani ambacho unakubali sana kwenye banda la video?
Utofauti. Utofauti yani ni show ambayo unaenjoy kwanza mwenyewe ukifika. Bwana nyinyi mmenjoy. Enjoy.
Oya, kwanza ulivyoishika ile remote mnaenjoy kama vile yani ile bana gang, mambo vipi?
Oh, hatari. Bwana gang mambo vipi?
Okay, kwa hiyo lakini mtaani huko vipi huko wanaizungumziaje show?
Show ni kali. Show ni kali na wanaipenda hizi. Mimi ningejuaje bana mambo vipi? Ningejuaje?
Okay.
Utofauti, ubunifu, mambo kama hayo.
Kwa unatuambiaje kwa mwaka 2022 tunavyoingia? Wewe unatuambia nini sisi kama gang?
Yaani nyinyi kama gang mpaka ifikie mwezi wa tatu tu fulani hivi. Hao watu wanasuti kwanza wote. Bonge la show, niamini mimi, bonge la show. Ukifika mwezi wa 6 mwaka kesho, bonge moja la show. Tutaona.
Kila mtu atapata mafanikio hapa.
Mafanikio suti zote jioni ya leo.
Utapata. Nakubali sana. Eh bana, mimi naitwa Mwamba Kachilo on this one. Tulikuwa tunakuonesha yale yote ambayo usingeweza kuyaona wala kuyasikia mahali popote. Huyu hapa anaitwa Jaymondi, nyuma yangu linaitwa Imara Gang. Eh bana gang, mambo vipi?
Poa!
Unyama ni mwingi na inabidi tu move sasa. Tunatoka hapa tunaenda kwenye
Bana ilikuwa tujaga. Okay, maliza.
Okay, tunatoka hapa sasa tunaenda kwenye zile tano kubwa za bandani. Ili ni banda la What Gang.
Banda la video.
Huku unatoa sasa vitu vya mtu na remote yetu. Mimi nafikiri ungetupisha tu.
Bana nilikuwepo jamani.
Sawa.
Wewe mama, masuala ya pua ya uchiku.
Banda la video.
Huu ni ubavu wa chuma na nondo na tunazungumzia recap ya mwaka 2021 ya banda la video. And right now tunaenda kwenye tano kubwa za bandani. Na namba 5 kwenye tano kubwa za bandani inakwenda kwake producer S2 Keys Zombie. Huyu producer bana ni moja kati ya waandaaji wakubwa na wazuri kabisa kutokea Bongo. Lakini yeye pia ni mtu ambaye anaweza kuimba.
Tunaweza tukamweka pia katika fungu la wasanii. Lakini cha ajabu yeye kama yeye hajawahi kutoa ngoma yake kwamba kusema bwana mi Zombie, hii ngoma yangu sasa naomba mnisapoti, naomba muicheze, naomba mfanyaje, hajawahi kutoa. Lakini cha ajabu kabisa yeye amekuwa akishirikishwa shirikishwa tu kwenye ngoma tofauti tofauti za watu tofauti tofauti. Kwa mfano hizi ndo ngoma ambazo Zombie ameshirikishwa.
Pochi nene, pochi nene, wakizingua si tunakata umeme. Nasema pochi nene, pochi nene. Tell me what you see when you look at me. Tell me what you see when you look at me.
Na namba 4 kwenye tano kubwa za bandani wiki hii inakwenda kwake Roma Zimbabwe, na katika utengenezaji wa video ambayo inaitwa Zimbabwe ile ambayo imesimamiwa na director Nicholas. E bana, iliwabidi kwanza waende kwenye mazingira fulani hivi ambayo yanaonyesha kama vile jangwa jangwa hivi jamani. Sasa walivyoenda kwenye mazingira fulani kama ya jangwa jangwa, ilibidi waende Dodoma, na sio Dodoma mjini, nje kidogo ya mji wa Dodoma. Sasa walivyofika kule wameenda na director Nicholas, wameenda na timu ya watu wengine kwamba bwana wewe utahusika, utafika pale location, utakaa, utakuwa unapiga kama vile kinanda fulani hivi. Wamemchukua mshikaji kabisa ambaye wamemlipa kila kitu kwamba utaenda kuplay part yako. Lakini wamefika mpaka location nje ya mji wa Dodoma kule. Akati wako kwenye set pale, washikaji ndo wanavaa, wanajiandaa nini wakina Roma. Roma akamuona bi mkubwa mmoja kama anapita hivi vintage, yani unajua yule bi mkubwa wa kijijini kabisa, yani bibi yule. Roma akamuona akamwambia, ah, Nicholas directors, mbona naona kama bi mkubwa ana kitu yule, kwa sababu kuna mshikaji ambaye yuko kashatoka da, kashalipwa tayari kwamba bwana unaenda kufanya hii video, ndio ilibidi akae apige ile kinanda. Kwa hiyo Roma akamnongoneza Nicholas, mbona naona kama yule bi mkubwa pale tukimpata hapa ndo akapiga kinanda anaweza kaa noma. Nicholas naye kweli noma kama vipi kweli? Mshikaji kumbuka ndo kashajiandaa na suti yake, anajiandaa kwa ajili ya kwenda kupiga ile pale. Akamfuata bibi, tulikuwa tunahitaji ufanye 1 2 3. Bi mkubwa akaelewa mchongo. Akaja pale on set akapiga ule mchongo. Alafu sasa yule mtu ambaye alitakiwa ndo afanye ile hakufanya kile kitu, na bahati mbaya alikuwa tayari kashalipwa, ikawa ameplay ile part. Lakini bi mkubwa pia ambaye unamuona kwenye ile video pale alisumbua sana kwa kweli. Aliambiwa kwamba unajua katika masuala ya utengenezaji wa video kuna ile cut cut. Kwa hiyo wakipiga tu kimoja pap, wakimaliza anasema naondoka, nilipeni tena hela, kwa sababu inabidi tupige tena shot nyingine upande wa huku, naombeni hela. Kwa hiyo inabidi tena unaongeza kafungu kingine pale. Bibi, inabidi turudie tena nyingine upande wa huku, hela tumeshamaliza ile ya pili, mnataka tena nyingine. Kwa hiyo iliwasumbua, lakini walipata kitu kizuri ambacho ni bora kabisa. Ngoma ya kwake Roma inaitwa Zimbabwe.
Yo Master. Wengi mlijiuliza Lonteka ni maaskari, mkantafuta vituo vyote Central hadi Sitaki Shari, wakasema wajui nilipo, mama alienda hadi mochwari. Da ya Kaisari mwachie Kaisari, machozi yenu atalipwa, mimi nafunga na kusali.
Hizi hapa ni tano kubwa za bandani, na wiki hii namba 3 inakwenda kwake Lavalava, msanii kutoka kwenye lebo ya WCB Wasafi. Na inabidi pia ujue, usije ukamuona pale Lavalava yupo Wasafi anafanya vitu vyake vizuri, sasa ukamuonea gere ukaona kwamba ni kawaida kawaida, utakuwa unakosea. Usifanye hivyo, unakosea kweli kweli. Ilikuwa ni ngumu sana ujamaa kusainiwa pale vile. Kwanza kabisa ilibidi atengeneze cover ya ile ngoma inaitwa Utanipenda ya kwake Diamond Platnumz Simba, na alitengeneza ile cover, alikuwa tayari ana connection ndogo ndogo pale Wasafi WCB, lakini ilibidi sasa atengeneze na cover ya ile ngoma ili kuwaonesha kwamba jamani, mimi naimba, naimba kweli. Pole unapiga miayo. Yani naimba kweli. Sasa ikabidi amtafute mtu amshuti kwenye ile cover ambayo alikuwa ameifanya. Na huyo mtu ambaye alimtafuta sasa anakwenda kama Lukamba ambaye mnamjua leo hii. Alikuwa anakaa zake Bunju huko, ni kijana fulani ambaye bado hajapata connection zake za kutosha. Kwa hiyo akamcheki Lukamba akamwambia, bwana, mimi nataka unishutie hii cover video yangu hii inaitwa Utanipenda ambayo ni ngoma ya Simba. Akakubali, akaishoot na budget unaambiwa ilikuwa ni 2500, 2000 haizidi 3000. Ndio ilikuwa budget nzima ya hiyo video. Lukamba aliweka nguvu zake pale, Lavalava aliweka nguvu zake pale. Baada ya ngoma kutoka, Diamond akaipenda bana. Akasema bana, hii cover ni kali, wewe mwenyewe ni mkali, pia ni nani aliyekushuti? Akamwambia jamaa yangu mmoja yupo Bunju kule. Akamchukua jamaa ambaye kutoka Bunju, ndio Lukamba ambaye unamjua huyo hapa. Eh bana, Kwa hiyo usimchukulie poa unavyomuona Lukamba pale vile. Kwa hiyo ile ngoma ile ndio ikamfanya kwamba bwana, hii ngoma umeua sana Lavalava, na huyu aliyekushuti ni nani? Akasema na jamaa mmoja hivi yupo Bunju kule. Akaitwa yule jamaa kutoka Bunju, ndio Lukamba ambaye unayemjua wewe, na ilikuwa ni namba 3 kwenye 5 kubwa za bandani.
Tantarara, orararara. Agafra Vicenti sina merudi Tandale, meshindwa kulipa bima, nimeuza madare, redio nyimbo amezima.
Na namba 2 wiki hii kwenye 5 kubwa za bandani inakwenda kwake Baba Levo, B Levo, mtaalam majumba. Bana, huyu jamaa unaweza ukawa unamchukulia poa, unasema kwamba oh, chawa chawa, usifanye hivyo, utakuwa unakosea na utakuwa unakosea sana. Bana, huyu jamaa bwana ameanza haso zake way back. Katoka Kigoma kaja Dar, na katika kujitafuta kwake, unajua bana, Baba Levo ashawahi kuwa TMK wanaume halisi way back huko, wakina Nature wale walikuwa ndo gang lake yani. Na kuna nyimbo ambayo inaitwa Kama Kawa Wanangu Kama,
Ili dude mashore wanalicheza kama kawa, ili dude mitani limepoteza kama kawa, welicheze vyovyote unavyoweza kama kawa. Waito biti nanipa mizuka, jamani tucheze mpaka kuna pambazuka, watu wote kwenye viti nyanyuka, mablaza kazi kwenu kujinyonga kama nyoka. Kama kweli wote nimeshawashika, kama kweli ngoma imekubalika, kama kweli wote mmesharidhika, usiulize utacheza na nani, mtafute mchumba unayempenda kama kawa, cheza naye midundo inavyokwenda kama kawa, upatie mizuka ikikupanda kama kawa, nenda naye mpaka chini ukipenda kama kawa. Basi biti stop.
hiyo unaijua kama kawa ni way back. Hiyo ni moja kati ya ngoma ambazo walikuwa wanazifanya. Ukiangalia kwenye Tatu Bila, kwenye nini kule, ukiangalia kwa umakini unamuona Baba Levo ni mtu wa kule. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho watu wengi pia wanaweza kawa wakijui, tukaona tuishi nao. Hiyo ilikuwa namba 2 kwenye 5 kubwa za bandani. Na namba 1 kwenye 5 kubwa za bandani inakwenda kwake msanii Kala Jeremiah na ngoma ya kwake Wanandoto. Inawezekana ushakutana na hii ngoma ukaiangalia, lakini haujui story behind kilichotokea. Sasa inabidi nikuchane jioni ya leo. Ukiangalia ile video kwa makini, kuna yule dogo anaonekana pale, anaitwa Adamu. Kuna dogo, ngoja huyo ambaye unamuona hapo, huyo dogo anaitwa Adamu na alipotea nyumbani kwao muda mrefu sana, na bi mkubwa wake alikuwa anamtafuta kwa means tofauti tofauti sana. Ameshaenda polisi, katoa taarifa, kamtafuta kwa njia za kishirikina, kamkosa, kamtafuta kwa njia zote zile ambazo unajua mzazi akiwa anamtafuta mwanae anazitumia, na akawa amemkosa mpaka akawa amesha kata tamaa tayari. Kwa hiyo baada ya kukaa kakaa kakaa kakaa, mara kuna siku kakaa anaangalia TV akaona ngoma video ya kwake Kala Jeremiah Wanandoto, kaiangalia, ha, yule si Adamu yule. Bi mkubwa kapaniki, haki ya Mungu nimemwona Adamu. Jamani, yule si Adamu yule. Bi mkubwa kaanza kulia, anakwambia Adamu yule, baba amemuiba Adamu. Kala Jeremiah sasa hapo kwamba ndo kamuiba Adamu sasa. Ikabidi atafute mawasiliano ya Kala Jeremiah na nini, kweli akapatikana. Bi mkubwa akampigia simu Kala Jeremiah. Kala Jeremiah haelewi. Alo, wewe ndo baba ambaye umemuiba mwanangu? Ah! Sijamuiba mama, wewe kwani ni nani? Mimi nimemwona mwanangu kwenye video yako. Ile video inaitwa Wanandoto. Akamwambia, "Oh mama, calm down. Sikiliza, iko hivi. Huyo mtoto nilienda mimi kwenye kituo ambacho kipo Mwenge, kinaweka watoto yatima na ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Nilienda pale kuomba vijana ambao naweza nikawatumia kwenye video yangu, ilitakiwa ionyeshe watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo mimi nampataje mwanangu?" Kwa hiyo bi mkubwa akamwambia Kala sasa akamwambia bi mkubwa, sasa cha kufanya mimi nimemchukua kwenye kituo fulani, kipo sehemu fulani, mimi nitafanya 1 2 3, wewe umpate. Kwa hiyo mawasiliano yakafanyika pale baina ya Kala pamoja na yule mama, bi mkubwa mpaka akafika kwenye kituo kabisa husika. Na alivyofika pale kweli akamkuta mwanae Adamu yuko vizuri, yuko safe, anaendelea na mambo yake. Lakini cha kushangaza zaidi, kwamba Adamu alivyokutana na bi mkubwa pale akamwambia bi mkubwa, mimi hapa hapa tu mbona pazuri, mimi nabaki hapa hapa. Kama unaendelea na mambo yako endelea, lakini mimi hapa niko fresh, yani usijali. Na mpaka tunavyozungumza na wewe hapa, Adamu bado yupo kituoni pale, anaishi na anaenjoy maisha yake.
Adamu yupo Mwenge hapo, lakini hakuwa amepatikana, alitafutwa kwa namna yoyote, lakini kwenye music video alitokea. Kwa hiyo much shout out sana iende kwake msanii Kala Jeremiah kwa kusaidia kwenye ile ngoma kumuonesha kijana akapatikana, at least hata bi mkubwa wake akiwa amekaa sasa anajua mwanangu yupo sehemu fulani. Unajua ni mbaya sana ile tu kwamba mtoto kapotea, hatujui kapoteaje, hatujui kafariki, lakini akapatikana. Na hiyo ndio ilikuwa namba 1 kwenye 5 kubwa za bandani.
Tuna ndoto za kuwa tuna ndoto za kuwa mapilot, tuna ndoto nyingi za maisha, tuwezeshwe tunaweza.
Zest is on this beat.
Hii ni kama kumbukumbu ya Torati, washasoma Zaburi mara mbili ndo tamati. Wamekata tamaa ya kumwona mama tena, wanakumbuka sauti ya baba mwaka jana aliposema, e wanangu, mimi sitopona tena.
Mimi naitwa Mwamba Kachilo on this one. Ubavu wa chuma na nondo huu hapa. Ulikuwa unauangalia kuanzia saa 3 kamili mpaka na nusu hivi. Unyama ni mwingi jioni ya leo, na hii tulikuwa tunafanya recap kukuonesha yale matukio makubwa makubwa na muhimu ambayo yalitokea kwenye show yetu pendwa kabisa, Imara hii hapa. Na kingine pia ningependa kuwapa shout out nyingi sana nyinyi ambao mmekuwa mkituangalia na kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii tangu tumeanza mpaka tulipofikia. Mapenzi yenu ya dhati ni mengi sana. Tukisema tuwalipe hapa mtatufilisi. Tunawashukuru sana. Tunasema babeja sana sana sana. Niwatakie heri ya Christmas na mwaka mpya. No, Christmas tunaiacha hapo. Niwatakie heri ya mwaka mpya. Na Imara Gang linawatakia nini gang?
Heri ya mwaka mpya.
Tunawatakia nini tena?
Heri ya mwaka mpya.
Mimi naitwa Mwamba Kachilo on this one. Nyuma yangu linaitwa Imara Gang, na ukiniuliza bwana Mwamba umepoa sana, nani kakutengeneza hivi? Naambia dada mmoja anaitwa Sabrina Dread Saloon, yupo pale Sinza. Ukimtafuta atakufanyia unyama kama huu hapa. Hapa chini sasa, hawa jamaa wanaitwa Mipoozo, wapo Sinza Kumekucha, jengo la PR Complex. Unaweza ukapita pale ukachukua vya kwako ambavyo vitakutosha, itakuwa ni unyama mwingi sana. Shout out nyingine pia iende kwa mwanangu Juma Jux, huyu hapa alini bless, ameleta hii nguo mpaka hapa location, ameagiza chombo chake cha moto kimekuja, inabidi pia niliheshimu hilo, nimpe shout out nyingi sana. Eh bwana gang, mambo vipi? Hii inaitwa until next year au vipi? Hii inaitwa until what?
Next year.
Na next year tunakuja hapa tuji kinyonge. Jiandaeni kisaikolojia, jiandaeni kinamna zozote zile. Eh bwana gang, mambo vipi? Maisha hiyo ikienda irudi.
Banda la.